Kwenye tournament. Mashindano kama haya yanakutaka utengeneze mazingira makubwa ya kuwa bora sana kwenye baadhi ya maeneo, lakini maeneo makubwa sana ambayo ili uweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League kwenye maeneo manne ya klabu, maeneo matatu unatakiwa kuwa bora zaidi, kwa sababu tuna eneo la kwanza la goalkeeping, unatakiwa kuwa na goalkeeper mzuri, lakini pia tuna eneo la pili la defenders, yani kwa maana unazungumzia mabeki ambao kazi yao ni kudefense ili goalkeeper asiweze kufikiwa, lakini pia tuna eneo la tatu la viungo kwa maana midfielders, ni eneo ambalo pia linatakiwa liweze kuboreshwa, na eneo la mwisho ni eneo la ushambuliaji. Sasa kwenye mashindano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League, unahitaji kuboresha maeneo matatu. Eneo la kwanza unatakiwa uwe na golikipa wa uhakika, uwe na golikipa wa uhakika. Yaani hili ni eneo la kwanza ambalo ziko nyakati golikipa atakusaidia kusave kwenye mazingira magumu, huwa zinatokea penati. Naweza nikawatolea mfano Simba na Yanga kwa mwaka jana, msimu wa mwaka jana walibahatika, timu zote mbili zilikuwa na magolikipa bora sana. Dar es Salaam Young Africans golini hawana tatizo, wana golikipa Djigui Diarra, kila mtu anajua class yake, one of the best goalkeeper in Tanzania, ni miongoni mwa magolikipa ambao naweza wakawa ni role model wa baadhi ya magolikipa Tanzania. Lakini pia kwa Simba alikuwepo Musa Pinipini Kamara, miongoni mwa best goalkeeper ambaye ukimtazama kazi yake alikuwa anaifanya vizuri sana. Kwa hiyo eneo la goalkeeping kwa Dar es Salaam Young Africans hakuna tatizo. Eneo la Simba, eneo la goalkeeping lazima uende sokoni kumtafuta goalkeeper ambaye kama kwanza awe mzuri hata wa kupanga ukuta, kwa sababu moja ya kitu ambacho kwa sasa kinawa embrace kinawatengeneza kinawashushia reputation kikosi cha Simba ni wana goalkeeper ambaye hata kupanga ukuta bado kumekuwa na shida kubwa sana, kwa sababu Jibo Tanja anaweza akapanga ukuta, lakini ile mipira ya free kick tunazungumza dead balls, ikipigwa lazima ipenye, na ikipenya kuna mawili. Ziko baadhi ya mipira namna ya kuzidaka anasumbuka, kuna mipira za kupanchi na kuna mipira ya kudaka. Sasa sijajua namna makadirio yake huwa yapoje kwenye recalculation approximation kwenye mpira ambao umepigwa, sijajua nini kinamsumbua, kwa sababu iko baadhi ya mipira una uwezo wa kuishika, kuna baadhi ya mipira ya kupunch lakini inamsumbua. Kwa Simba wanatakiwa mtafute golikipa mwingine. Hilo ni eneo la kwanza la kuboresha kwenye maeneo haya mawili ambayo nimeyazungumza, eneo la goalkeeping kwa vilabu vyote viwili. Lakini eneo lingine la kuboresha unatakiwa kuwa na mabeki imara. Kwa Simba wanatakiwa kuongeza let's say ninavyoona mibeki mmoja sio wakati wanahitaji kuongeza beki mmoja wa pembeni.
Ndio.
Kama wakipata vizuri bonus nzuri, wanaweza akaongeza beki mwingine wa pembeni, ni fullbacks wa pembeni. Mabeki wa katikati wana madefenders ambao tayari wamesha shine, wana kila kitu kwenye ubora mkubwa, kwa maana ya unamzungumzia Ismail Toule, unamzungumzia defenders mwingine kwa maana ya Simba Rushine, wanatosha kabisa kukaa pale, lakini kwa sababu huwezi kujua kunaweza ikatokea injury. Nakumbuka Simba imeshamtoa Chamou Karaboue kwenda kwenye kikosi, na unazungumzia kikosi cha TRA, wanaweza akaongeza na center back mwingine kwa ajili ya kutengeneza backup, especially pale ambako timu ama kunatokea tatizo ambalo haliko vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuboresha kwa Simba maeneo ya fullbacks ya pembeni, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kutafuta beki wakati kwa sasa hivi. Wana Dickson Job, wana Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia wana Baka. Hawa ni wachezaji ambao ukiwatazama wana ubora mkubwa, lakini wamecheza wametumika kwa muda mrefu, na ndio maana ilifika sehemu sasa Job, kwa sababu wachezaji wa Simba kwenye eneo la defend wamekuwa regular starter per season, yaani ukiwapima kwenye dakika ambazo wamezicheza ni dakika nyingi mno, hasa misimu ya nyuma wametumika mno. Ndio maana sasa hivi ikitokea kuna migongano moja kwa moja unaona wanakwenda injury. Sasa hili ni jambo moja ambalo viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kutafuta beki wakati, sio akina Nsinki hawa. Waangalie kama anaweza akapata beki wakati mmoja mzuri, anaweza akawasaidia. Wakati huo mafullbacks wa pembeni kuna taarifa inazagaazagaa kwamba Yao Kouassi mkataba wake umefika the end, anawasubiri Dar es Salaam Young Africans watengeneze table discussion, wakae vizuri ili waangalie sasa kwamba kama wanakaa naye watakaa naye, kama watashindwa kukaa naye anaweza akaangalia sehemu gani ya kwenda. Lakini kwa upande wa mafullbacks wa pembeni sina mashaka na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na wachezaji wazuri sana. Ukiangalia kule kushoto yuko Shadrack Boka, lakini yuko mkongwe beki ambaye amekaa zaidi ya miaka 11, mwongo mmoja na mwaka mmoja ndani Ya kikosi cha Simba unamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, anao uwezo mkubwa, yupo kwenye timu. Misi pembeni, sina mashaka nao. Tunaenda kwenye eneo lingine la kuboresha kwa upande wa timu zote hizi mbili, eneo la kiungo. Kwa Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kutafuta viungo takriban wawili wa kabaji. Yaani ukimtazama Abuya kwa maana Duke ni mzuri, lakini bado anatakiwa kutafutiwa mtu mwingine ambaye anaweza akaja kumbaka hapo, asiwe first yeye kwa maana kuanza mara kwa mara. Tunajua taarifa za Dar es Salaam Young Africans, Damaro hatakuwa sehemu, tumetoka kuzungumza juzi. Sasa kama hatakuwa sehemu, manake Yanga wanatakiwa kwenda kutafuta viungo wakabaji wawili waweze kuwaweka pale. Kwa Simba wanatakiwa kuweza kuongeza kiungo mmoja, kwa sababu pale kuna Alassane Kante, kuna Kagoma, kiungo mmoja kuziba nafasi ya Nabi Kamara aliyoondoka kwenye eneo la kiungo ambaye anaweza akawa ni mzuri zaidi. Kati ya kiungo mmoja anayeweza, kuna watu wawili, kuna Morris Abraham ingawaje ni mzawa, lakini kwa wachezaji wa nje pengo la kuweza kuziba Nabi Kamara linaweza likasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwa mazingira hayo ili Simba waipate furaha kama wanavyoipata furaha mashabiki wa Misri kwa kinachofanyika kule kwenye fainali, wanatakiwa kuboresha eneo hilo. Lakini eneo lingine ni eneo la mbele kwa Yanga. Of course ameondoka Prince Dube, ni mchezaji mzuri, amebaki Debora, anatakiwa kuongezwa mtu kwenye eneo la final side, anatakiwa kuongezwa mtu kwa Simba eneo la mbele, anatakiwa kutafuta washambuliaji wa kimataifa. Haya ndiyo maeneo ambayo kama yakifanyiwa maboresho, Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans zitakuwa ni another level. Ni vilabu ambavyo ndani ya nchi yetu tutaanza kuona sasa wana uwezo wa kwenda kukompiti, kushindana na si kushiriki.
Young Africans ina vipengele viwili.